Kamati ya Ulinzi na Usalama Wilaya ya Maswa Mkoani Simiyu imetembelea na kuridhishwa na utekelezaji wa miradi ya maji inayotolewa na Serikali ya Awamu ya Sita kupitia Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Kamati hiyo inayoongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni mkuu wa wilaya ya Maswa Mheshimiwa Aswege Kaminyoge imetembelea na kukagua miradi ya maji ya Mbaragane Sulu, Inenwa Kizungu, Isanga na mradi wa maji Masanwa na kuitaka RUWASA iwasimamie wakandarasi wanaojenga miradi hiyo ili ikamilike kwa wakati ili wananchi wapate huduma.
Hakuna sababu sasa ya miradi hii kutokamilika kwa wakati, na sisi hatutaki muangalie kukamilika kwa miradi kulingana na mlivyojaza kwenye mikataba yenu na wakandarasi. Sawa, tunataka msimamie wakandarasi wakamilishe miradi haraka iwezekanavyo. Yaani tungekuwa mwezi wa tano leo, tungesema tarehe 30 mwezi wa sita miradi yote ikamilike, tuanze na mwaka wa fedha mpya, watu wakiwa wanapata huduma kwa ajili ya fedha zilizotolewa mwaka wa fedha.
Mhandisi Lucas Madaha ni meneja wa RUWASA wilaya ya Maswa ameahidi kutekeleza maagizo yote yaliyotolewa na mkuu wa wilaya na kuhakikisha wanawasimamia wakandarasi ili wakamilishe kwa wakati ili wananchi wapate huduma ya maji kama serikali ilivyokusudia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametuagiza maelekezo ya kukamilisha miradi ndani ya muda na sisi tumeyapokea. Miradi ya Uviko tumekamilisha sehemu zote, tunasubiri tu mabomba wiki ijayo tuanze kufunga, wananchi wapate maji. Miradi ya Fosa Account inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunaahidi kwa ujumla kama alivyosema mkuu wa wilaya Maswa, kufikia tarehe 15 mwezi wa saba miradi ya COVID hiyo imeanza kazi, na kufikia mwezi wa nane tarehe 15 miradi ya P4R imekamilisha. Sisi tuna imani kwa jinsi tulivyojipanga RUWASA pamoja na mchakato wa manunuzi tutakamilisha miradi, na kwa kweli tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan kutupa fedha nyingi za kutekeleza miradi hii hadi wananchi wana matumaini makubwa ya kupata huduma ya maji.
Baadhi ya wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo wamesema kuwa watafanya kazi usiku na mchana pamoja na kuongeza nguvu ya mafundi ili wakamilishe kwa wakati, kwani sehemu zilizobaki ni kidogo.
Asante, mimi naitwa Bwana Aloni Bernard Babiani, ni fundi mkuu katika ujenzi huu. Huu mradi tumeuanza hivi karibuni. Matarajio yetu sisi ni kuumaliza ndani ya miezi 2 kuanzia sasa mpaka mwezi wa nane, nafikiri kwenye tarehe kama 15 20 hivi, sana sana 15 tunaweza tukawa tumemaliza mradi. Na hii tutazingatia sana sana kwa kuongeza watu wa kufanya kazi na pia kujitahidi vifaa vije kwa wakati. Ili
Daudi Edison Kasweza, natekeleza mradi wa maji kijiji cha Masanwa. Mradi huu kwa hatua uliofikia tuna uhakika kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa saba tutaukamilisha, kwa sababu tutafanya kazi kwa bidii zote tulizonazo, na tuna uhakika kwamba hiyo tarehe tutakuwa tumeshamaliza, kwa sababu kazi iliyobaki ni asilimia kidogo. Mradi mpaka sasa una asilimia zaidi ya 95.